Habari, karibu katika kipindi chetu cha WikiElimu. Leo utakuwa nami Paulina Benard juu ya suala zima la msongo, kwa kitaalamu stress. Msongo au stress hutokana na wazo lolote au tukio lolote linalokufanya uhisi huzuni, hasira au hofu. Msongo au mfadhaiko humpata mtu akipata shida au taabu, dhiki au matatizo fulani. Watu wengi hupata msongo wanapotakiwa kubadilisha au kurekebisha mambo fulani. Mfano ni pamoja na kuanza kazi au shule mpya, kuhamia kwenye nyumba mpya, kufunga ndoa au kupata mtoto, kuvunja mahusiano au kuachana na mtu. Kuumia au kuumwa wewe mwenyewe, rafiki au mtu umpendaye husababisha msongo. Hisia za msongo na wasiwasi ni kawaida kwa watu wanaojisikia huzuni au kushuka moyo. Unapokuwa na msongo mkubwa wa mawazo, unaweza kuona dalili zifuatazo: mapigo ya moyo kwenda kasi, kupumua haraka, mapigo ya moyo yanavyorukaruka hayako katika mpangilio wa kawaida, kutokwa jasho, kutetemeka na kizunguzungu. Dalili nyingine ni pamoja na kuharisha, kukojoa mara kwa mara, kuwa na midomo mikavu, kupata shida au ugumu kumeza. Unaweza kujisikia mchovu muda wote au kukasirika kila mara. Msongo unaweza pia kusababisha matatizo kwenye mahusiano, kujamiiana na ngono. Inaweza pia kusababisha matatizo ya kuanguka au kulala sana na ndoto za kutisha. Muone daktari au mtu yoyote karibu yako kama unapata mawazo ya kujiua. Unaweza kuhitaji msaada kama una dalili zifuatazo: una hisia za hofu kama kizunguzungu, kupumua haraka au mapigo ya moyo yaendayo mbio. Unashindwa kufanya shughuli za nyumbani au kazi za ofisini. Unaogopa au una hofu iliyozidi na hauwezi kuithibiti. Una kumbukumbu za tukio la kutisha. Usiache kutumia dawa yoyote iliyoagizwa na daktari kabla ya kumwona daktari na kuongea naye kuhusu jambo hilo. Mambo yanayopunguza msongo hutofautiana kati ya mtu na mtu. Kufanya mabadiliko fulani katika mfumo wako wa maisha ni mwanzo mzuri. Anza kwa kula mlo kamili, chakula bora, kupata usingizi wa kutosha na mazoezi. Pia, punguza unywaji wa kafeini na pombe na usitumie nikotini, kokeini au dawa nyingine za kulevya. Kutafuta njia nzuri za kujifurahisha ili kukabiliana na msongo huwasaidia watu wengi. Chukua likizo toka kazini. Hakikisha kuna kuwepo na uwiano kati ya wakati wa kufurahi, kazi yako na majukumu ya kifamilia. Tumia muda wako na watu unaofurahia. Hii ni pamoja na familia yako. Jaribu kujifunza kufanya jambo kwa mikono yako, kucheza chombo au kusikiliza muziki. Fikiria juu ya kile kinachokupa msongo. Andika kinachoendelea katika maisha yako unapopata hisia hizo. Kisha tafuta mtu unayemtumaini ambaye atakusikiliza. Mara nyingi kuzungumza tu na rafiki au mtu mpendaye ni tiba nzuri itakayokufanya ujisikie vizuri. Muulize mtoa huduma wako wa afya kama madawa yoyote unayotumia yanaweza kusababisha wasiwasi au msongo. Asante kwa kunisikiliza, endelea kuwa nasi. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.wikielimu.com kujifunza zaidi kuhusu mada hii. Usisahau pia kusubscribe, kucomment, kulike na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Asante sana.